Wetu kutoka nje ya wilaya ya Longido, nikitambua uwepo wa Malaigwana ni kutoka wilaya ya Siha, na popote mlipotokea, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu pia tunasalimiana. Asalamu alaikum. Anda supe ngigwana. Basi ndugu zangu, nina mambo matano ya kusema kwa dakika moja moja kila kimoja, alafu nihamie kwenye lugha ya ndugu zangu wenye sherehe leo. Jambo la kwanza ni salamu. Ni salamu za viongozi wakuu wa nchi yetu. Niliyesimama mbele yenu kama mbunge wa jimbo la Longido, Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan aliniamini akanipa dhamana ya kuwa naibu waziri wa madini na mmoja wa wasaidizi wake katika sekta ya madini. Popote niendapo ni lazima nitoe salamu zake, maana siwezi kwenda mahali bila kumjulisha. Anajua niko hapa leo, na yeye pia alishabarikiwa na ndugu zetu wa Sukuma. Alipokwenda kule Mwanza walimpa cheo wakamteua kuwa Angaigwa nani, anaitwa Hangaya. Akajua hii ni sherehe ya kimila ya viongozi wa mila, akasema niwasalimie viongozi wenzake. Kama mnapokea salamu za mama, mpigieni makofi. Lakini pia wako wasaidizi wake namba 1 na namba 2. Msaidizi namba 1 ni makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango, amewasalimia. Amesema alishindwa kuja hapa katika ziara ambayo alifanya mwezi uliopita katika mkoa wa Arusha, lakini anajiandaa kabla ya mwisho wa mwaka huu atakuja. Kwa hiyo amesema anda anyage kwa mati yongo itoji. Hiyo ni salamu ya makamu wa rais. Lakini pia waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amenituma niwasalimie. Na yeye Majaliwa amesema kwamba maana yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali ndani ya Bunge la Jamhuri, kwamba wasalimie wana Longido, waambie kile chakula cha ruzuku kitaendelea kuletwa mpaka mtakaposema hali imekuwa nzuri. Kwa hiyo mpigieni pia na yeye makofi. Hiyo ni salamu ya kwanza ambayo nimeona niwaletee kutoka kwa viongozi wakuu wa serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia na serikali yetu inayoundwa na kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Yaani kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ya kimila. Nawashukuru sana, maana kuna viongozi wengi mngeweza kuwapa hiyo heshima, lakini mimi ndio mmenipa hiyo nafasi, na mimi pamoja na majukumu mengi nilio nayo ya kitaifa sikuona sababu ya kutafuta sababu ya kutokuja hapa. Tena leo ni Jumapili, hatuko bungeni Jumapili. Nilisema nitakwenda na nitaondoka na nitaenda tu bungeni, na kwa maombi yenu na dua zenu naamini nitafika salama, na kesho asubuhi mtaniona nikijibu maswali ya wabunge bungeni, maana kesho wizara yetu ina maswali. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu, ninaheshimu dhamana mlionipa ya kuwa mbunge wenu. Na leo sio mkutano wangu wa kuambia serikali ya Mama Samia na ya Chama cha Mapinduzi imeshafanya nini, kwa sababu ninakuja ziara rasmi. Nimepanga kuwa na ziara ya wiki 2 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, tupite kila kata tuwaambie miradi ya maendeleo ambayo imeshafanyika kwanza, na tutakagua na ile ambayo inakuja kwenye hii budget ambayo tunakwenda kupitisha mwishoni mwa wiki ijayo. Tunapitisha budget nyingine. Lakini sehemu ambazo maji bado hayajafika, kuna budget kwa ajili ya maji. Sehemu ambayo shule bado hazijakamilika au hazijasajiliwa, tuna mpango wa kusajili shule na kujenga zingine mpya. Sehemu ambayo mawasiliano ya simu hayajafika bado, tuna minara imeshabuniwa na maeneo ya kuwekwa mpaka Longido yote ipate mawasiliano ya simu. Sehemu ambazo barabara na madaraja hazijajengwa, fedha hizo zote ziko katika mchakato wa bajeti tunayopitisha. Lakini leo mmeongeza kipengele hiki ambacho watu wa Kimokouwa nawapongeza sana. Mlipotoka kule Ndonyo Morua kwenye kile kilima cha jumuiya yote wa Masai Tanzania mpaka Kenya najua, mlisema mliwahi kulaani elimu na sasa imefika wakati wa kuvunja hiyo laana. Nadhani Kimokouwa ndio mmeanza hapa Longido, si ndio? Wapigieni watu wa Kimokouwa makofi. Tunavunja laana ya wale wazee wa zamani waliodhani elimu ni kitu kibaya, wakaloga elimu ili watoto wao wakienda shule wachukie elimu, watoroke, wengine hata wasione hayo makaratasi. Na mimi pia nilipelekwa kwa Loiboni, alikuwa anaitwa Musheni, alikuwa anakaa hapo Tepen, akanifunga, lakini dawa yake haikufanya kazi. Nikaenda elimu mpaka nimepata PhD. Lakini baada ya baba yangu kuona namaliza shule ya msingi naenda sekondari, akasema a, ile dawa haikufanya kazi, inawezekana sasa huyu mtoto ataenda kuharibikiwa kule mbele. Akanirudisha kwa ile, sikumpa mtoto wako dawa ya kumziba masikio wala macho.
Nilitaka tu urizike. Sasa kama leo umesema endelea na kisomo, basi nakupa na haka kadao ukamwogeshea endelee, Mungu ambariki akasoma. Na ndio maana nimesoma mpaka nimepata shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu na ile ya juu inaitwa stashahada. Nejia kiyieu netiu kuna kera, tunataka hawa watoto wapate hiyo elimu. Lakini elimu ya leo sio elimu ya kupata ili ukakae ungoje ajira. Ajira itapatikana ikipatikana, lakini ni elimu ya kujitafutia ajira. Serikali inafanya kila jitihada kutengeneza nafasi za ajira, lakini hazitoshi. Ni juzi tu katika bunge, labda kwa vile hamwezi kuona kila kitu kinachoendelea bungeni, tumefika mahali tukasema afadhali sasa ajira ikitoka kila wilaya wagawiwe kwamba nyie mtupe watu wangapi wenye hiyo sifa. Ikasema sasa tuandae elimu, elimu ya kumwezesha aliyepata elimu kujiajiri kabla hajapata ile ya kungojea ajiriwe au na serikali ama na sekta binafsi. Na kwa ajili hiyo basi, moja ya miradi ya kutuandaa tujiajiri ni kujengewa vyuo vya ufundi nchini, na sisi Longido chuo chetu cha VETA kilichoko hapa Looltarai inafunguliwa mwezi wa 9. Pigieni serikali makofi. VETA hii iko pale kwa ajili ya watoto wote waliomaliza msingi. Hata kama hujaenda shule, utaenda pale utasomea kitu cha kusaidia kujiajiri.